Leo tupo hapa CCP kwa lengo kubwa la kurudisha katika jamii. Maana NBC tumekuwa na utamaduni wa kurudisha katika jamii kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo leo tuko hapa CCP kukabidhi vitanda vya mabweni ya watoto wa kike vipatavyo vitanda 28. Ikiwa tu ni mwanzo tumeanza kukabidhi hivi. Kwa hivyo tukiwa tunatambua kwamba askari pia anatakiwa kupumzika katika ili kuleta ule ufanisi wake katika kazi. Kwa hiyo leo tumeamua kuja kukabidhi hivi vitanda katika kama sehemu ya kurudisha katika jamii. Pia tunaishukuru Shule ya Polisi Tanzania ikiwa ni mdau wetu muhimu sana hata katika shughuli zetu tunazozifanya. Kama mnavyofahamu, sisi ndio wadhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, pia ni wadhamini wa Championship yaani First League pamoja na NBC Youth League, na tupo sana kwa miaka mitano zaidi na misimu mitano zaidi mbele. Kwa hiyo katika kuiendesha michezo hapa nchini, polisi wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kuhakikisha usalama na ulinzi katika viwanja vyetu na katika miundombinu mizima ya michezo. Hata katika shughuli zetu za kila siku katika matawi yetu ya NBC, tumeona polisi ni watu ambao ni wa muhimu sana kuhakikisha amani, ulinzi na usalama wa sisi wafanyakazi, wateja wetu, pamoja na zile shughuli mbalimbali tunazozifanya. Hata unaposikia kwamba tumetengeneza faida kiasi fulani, ligi yetu imekuwa bora kwa Afrika, katika top 10 za Afrika ipo sasa hivi ni ligi ya 6, ni kwa sababu ya ulinzi na usalama ambao unakuwa unaletwa na polisi Tanzania, yaani chuo cha polisi ambacho kinazalisha mapolisi Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunakaribisha pia wadau mbalimbali wengine wazidi kuja kuchangia na kuendeleza ulinzi wetu na usalama, tukiwa sisi ni watu ambao tunategemeana. Polisi wanatutegemea sisi na sisi tunawategemea wao kwa ajili ya biashara nzima ya kibenki.
Shule ya Polisi Tanzania iliyopo hapa Moshi ni shule ya zamani sana. Shule hii ilianza mwaka 1921, lakini katika ile eneo la Moshi hapa CCP ilihamia mwaka 1954. Wakati tunahamia hapa, shule ilikuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 600 tu. Sasa hivi tunachukua zaidi ya wanafunzi 5,000. Wanafunzi hawa ni wengi, kwa hiyo shule imekuwa ikipanuka. Kwa hiyo tumekuwa tukiboresha miundombinu ya kufundishia na mazingira ya kufundishia. Tumeboresha majengo, tumeboresha madarasa, tumeboresha vifaa vya kufundishia. Idadi ya wanafunzi wetu inazidi kuongezeka kutokana na mahitaji ya askari polisi hapa nchini. Kwa hiyo kwa vifaa hivi ambavyo ni vitanda tulivyopewa na wenzetu hao wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC, tunawashukuru sana, kwani vitasaidia kwa njia moja au nyingine kuboresha mazingira ya kufundishia. Vitanda hivi ni muhimu kwetu na tunashukuru vimetoka katika taasisi ya umma. Kwa hiyo tunaalika taasisi nyingine zisizo za kiserikali na taasisi za umma kuangalia namna gani tunavyoweza kushirikiana na shule yetu hii kuboresha mazingira ya kufundisha na mazingira ya kufundishia. Shule yetu imekuwa ikishirikiana na jamii inayotuzunguka na jamii mbalimbali. NBC nayo inahudumia jamii katika masuala ya fedha. Miongoni mwa jamii inayohudumiwa na NBC ni sisi askari wa polisi. Lakini sisi askari wa polisi tunaihudumia jamii yote kuhakikisha mali zao zinakuwa salama na maisha yao yanakuwa salama. Na miongoni mwa wanaohudumiwa au wanaonufaika na huduma zetu ni hiyo benki ya NBC. Kwa hiyo benki ya NBC na shule ya polisi Tanzania zina mahusiano ya pamoja kiasi kwamba kila mmoja anaweza kupata huduma kutoka kwa mwenzake. Hii huduma ambayo tumeipata kwa NBC tunaishukuru, itachangia kuboresha mazingira yetu ya kufundishia, na tunawaalika wakati mwingine wote wakitaka kushirikiana na sisi katika jambo lolote, sisi tuko tayari kushirikiana wao na wao wawe tayari kushirikiana na sisi. Asanteni sana NBC.